Utaamka asubuhi kichwa kinakuuma, ila walikuwa wana system ambao wanatupitia watu watatu kwenye ule mtaa, wanatupitia watu watatu.
Mm. Yeah. Mm.
Kuna rafiki yangu mwingine alikuwa anaitwa Eva, tulikuwa tunapendana, wanatubeba.
Mm.
Wakishatubeba waenda kututenga, yani tunalazwa hivi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo watapika vitu vyao, asubuhi nyewe mnaamka mnalia vichwa. Siku hiyo wote watatu hamtoenda shule.
Walikuwa wanawapeleka wapi?
Mnabaki mnawaza. Wanatupeleka kwenye mananili, kwenye maviwanja yao yale.
Mm.
Yake kwa wale watu, mkuu kuna hiki, mkuu kuna hiki, kuna mtu ananitesa mimi jamani, yeye kila siku, wachawi ni wajinga.
Mm. Mm.
Anasema mkuu fulani anakula nyama kila siku na ni jirani yangu.
Okay.
Inakuwaje yale nyama kila siku, mimi mwenyewe maisha magumu. Ah, nenda kamwage dawa mlangoni kwake.
Nyama hizi za buchani kawaida yani. Ya, okay, ni maisha ya kawaida ambayo tunaishi.
Yani
Wewe unakula vizuri,
uona kula vizuri mwenzio anaona wivu.
anachukia. Ah, kweli.
Kwa mashtaka ni yani kule ni mwendo wa mashtaka.
Okay.
Kila siku itwapo leo ni mashtaka. Kwa hiyo tumfanyaje?
Mhm.
Tumpe adhabu, aishiwe kabisa hizo hela tu tunazitumia sisi huku. Na kweli wanafanya tekniki mbinu mpaka yule kweli anapigwa uchumi wake.
Okay.
Kama sio mtu wa Mungu akusali sana, atahangaika, wanamuingizia roho ya kwenda kwa mganga.
Mm. Yeah.
Akishaenda tu kwa mganga tayari wameshamconnect. Wanaenda kwa yule mganga wanasema huyu ni wa kwetu usimsaidie. Na akishaenda tu kusema vile tayari basi yule mganga anachukua hela kwa wale wachawi na yenyewe wanaendelea kumkandamiza.
Ah, okay. Mm.
Hasa wakishampiga ugonjwa, yule mganga naye anaenda kukandamiza pale pale.
Yeah. Mm.
Akiona hapa kamaliza kazi anasema kwamba mpeleke huyu mtu hospitali akaongezewe maji au akaongezewe damu, hana damu.
Yeah. Mm.
Ukishaenda kule hospitali basi kazi yao wameshaimaliza, unakufa.
Yeah. Ah, okay. Kwa wanawalaza pale stari tatu. Wanawalazaje?
Wanawalaza kama mafiga, wao wanaanza kupika mpaka wamalize kupika.
Mm. Nani alikuwa analazwa kama mafiga?
Mimi nalazwa hivi, kichwa changu ndo ufiga, na mwingine hivyo na mwingine hivyo.
Ah. Sasa figa wanaweka hapo juu, wanaweka nini?
Wanaweka madramu yale makubwa.
Madramu makubwa. Lakini hakuna moto hapo.
Moto upo, wanachochea kabisa moto, na ndio maana unaamka kichwa kinakuuma asubuhi.
Ah, okay. Aha.
Kwa hiyo nimesoma hivyo mpaka kumaliza form 4 kwa kweli.
Mm.
Nimeishi kimiujiza miujiza.
Mm.
Nimesoma kwa shida. Hela watu wakati mwingine hawakupi.
Mm.
Hivyo unabaki tena unalia kanisani kwa sababu nilikuwa ni mtu wa kusali, Mungu mimi nisaidie nisome.
Yeah.
Lakini mtihani ule wa form 4 nilienda vizuri na nilienda kabisa nimesoma.
Mm. Mm.
Si kwamba mtihani na wenyewe sikuuona, niliuota mtihani mzima, majibu nilipewa.
Mm. Majibu ulipewa yani. Okay.
Tulikuwa na group discussion, na katika wote wale ambao nilikuwa ninafundisha group discussion, ninawafundisha, ninawaelekeza, wote walifaulu wenzangu wote, wengine form 6, wengine hivyo vyuo vikuu wameenda na wamesoma na wamefaulu na wana kazi mpaka leo.
Mm. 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 Yeah. Yeah.
Lakini sasa mimi ndo niliyefeli peke yangu, nikascore 34.
Mm. Ah, okay.
Nilifeli peke yangu.
Mm.
Lakini mpaka leo wao huwa wanajiuliza kwamba ni kwa nini nilifeli. Hawakujua ni kwa nini nilifeli. Kwa sababu hata siku nilivyoingia kwenye mtihani niliona haya macho yamebadilika kuwa mekundu.
Okay. Mm. Mm.
Nikaona kama kuna utando umetanda kwenye macho yangu.
Mm.
Kila nilikuwa nikifanya hivi sioni, nikifanya hivi sioni.
Mm.
Inabidi tu nijaze, alafu na wingu zito la usingizi nikapigwa. Nikawa najaza tu mradi nalala.
Yeah. Yeah.
Msimamizi anakuja na kuamsha, vipi?
Yeah.
Namwambia mengine siyaelewi. Nikapata neema ya msimamizi kuwa ananisaidia.
Yeah.
Anakusaidia lakini nasema hapa moyo kabisa umeshakufa. Form 4 nimeiaga hivyo, sifaulu.
Mm. Mm.
Nimemaliza form 4 hivyo, nikakaa mwaka mmoja, nikapata neema ya mwalimu mmoja.
Mm.
Tulikuwa tunasali naye tu, akaniambia nirudie form 2. Na yeye akapeperushwa. Yaani kila mtu aliyekuwa akipata, nikipata neema kwamba anisaidie, akawa anapeperushwa. Yaani kama vile kuna kitu kinamfukuza.
Okay, sawa. Mhm.
Nimeishi hivyo mwaka 2014.
Yeah.
Sasa hapo nimeshasema nirudie shule, hivyo imeshindikana.
Yeah.
Nijifunze cherehani kwa yule mamangu mdogo niliyekuwa nakaa naye huyo, dada yake na rafiki yangu.
Mm. Mm.
Alikuwa ni fundi cherehani tena mzuri tu.
Yeah.
Kila nikisema niende analeta vikwazo. Kila nikisema nianze kwenda kujifunza analeta vikwazo.
Mm.
Nikamwambia mjomba sasa, ambaye mwenye akili timamu, mjomba ninunulie basi cherehani, hata niwe najifunza mwenyewe hapa hapa nyumbani.
Mm.
Yaani nikafanywa kama mfanyakazi kwenye ile familia.
Okay.
Nikawa naishi kwa kuvumilia, nasema nivumilie tu, nivumilie tu.
Mm.
Sasa baada ya hapo nilikuwa nimepata mchumba.
Mm.
Yule mtu alikuwa akipokea mkopo chuoni, ananirushia hela, ananirushia hela.
Okay. Mm.
Sasa nikasema haya maisha, sawa nina simu kubwa mbili, sawa nina hii na nilii.
Mm.
Nilikuwa na Toshiba ile laptop.
Yeah. Mm.
Nikasema sasa nitakuwa naishi maisha ya kuishi Kweli ya starehe, kweli hela za kupewa.
Mm.
Yule akija kuishiwa, mimi nitaishije? Nitaishi maisha gani? Kwa nini nisitafute fani yoyote?
Okay, okay.
Nikawa nimeongea naye akanielewa, akasema sasa wewe ongea nao wa nyumbani, mimi nitafanya nini?
Mm. Mm. Mm.
Nitakulipia.
Okay.
Kama huyo mama anashindwa kukufundisha bure, basi mimi nifanye nini?
Mm.
Nimlipe hela akufundishe.
Uh-huh. Mm.
Hata kama mimi nikimaliza chuo, mimi nitajua tunaishi maisha gani. Kama nitakuoa nitaenda kuishi na wewe kwetu, haina shida.
Yeah. Okay.
Kule nyumbani kwetu kuna mambo mengi ya kufanya. Sawa sawa, hata kama kulima tutalima mwaka mmoja, haina shida, tutapata tu mtaji katika kulima.
Yeah. Mm. Okay. Okay.
Nikamwambia sawa, haina shida.
Mm.
Nikamwambia mama mdogo anifundishe, basi nikulipe hela.
Yeah.
Akawa kwa hiyo nani atakuwa ananipikia chakula? Nikamwambia muda wa kufika ikifika saa ngapi ile saa 6 mimi nitakuwa nimeshaandaa chakula na kuja moja kwa moja na chakula.
Yeah. Mhm. Ndio.
Akasema hapana, chakula cha usiku nani atakuwa anapika?
Mm.
Kaambia si otipoti zipo, naandaa chakula cha mchana natenga pale mezani, baba akitoka kazini ile saa 9 anakuta chakula.
Yeah.
Kwa kuwa oga ni mtu wa kwenda jioni kanisani, anafunga tu mlango, vyombo tutakuja kuvitoa hata jioni.
Mm. Okay.
Nitakuwa natoka saa 11. Sasa utakuwa unajifunza nini?
Mm.
Nitajifunza tu hivyo hivyo, mimi nitaelewa.
Yeah, yeah.
Naona vipingamizi vikawa vingi.
Mm.
Moyo mwingine ukaona niambia toroka. Nikawa naota ndoto kabisa, yani hivi toroka.
Mhm. Yeah.
Tena sauti, toroka wewe. Nenda sehemu nyingine ukalipe hela.
Mm.
Omba, tafuta sehemu uende ukaishi.
Okay.
Tafuta sehemu nyingine ukaishi wewe.
Mhm.
Nikawa nimepiga simu Mwanza kwa shangazi zao na wadogo zangu.
Mm.
Nikawa nimeenda kule.
Mm.
Wao ni mafundi cherehani wanadalizi na fundi nguo. Nikawa nimeenda uko huo mwaka, nimekaa mwaka mzima 2015 mwaka mzima nimekaa kule.
Yeah. Mm. Mhm. Yeah.
Ila nilivyofika nilipata neema ya kujifunza miezi 3, nikawa nimeshajua.
Mm.
Ndani ya miezi 3 nimeshajua kushona vitambaa, kudalizi pamoja na kubandika yale maua ya kubandika.
Yeah. Mhm.
Mchumba wangu akapata neema ya kupata hela, akanunulia cherehani hii ya kawaida.
Okay. Okay.
Baada ya kununulia cherehani ya kawaida nikasema sasa hapa nikitaka kuondoka nitaisafirishaje?
Mm.
Akaniambia cherehani inasafirishwa.
Yeah.
Nikamwambia sawa.
Mm.
2015 nimekaa mwaka mzima. 2016 mwanzoni ile Januari, nikamwona na yeye ameanza kuchange.
Mm. Yeah.
Nikasema huyu mbona kabadilika?
Okay.
Ndio tunaenda kuoana, mbona kabadilika?
Mhm.
Nikaota ndoto siku moja, yule atakuacha tu kwa sababu wewe ulishawahi, yani nikawa nakumbushwa kwamba wewe ulishawahi kupoteza nguo za ndani.
Yeah. Mm. Mm.
Zile nguo za ndani ndizo zilikuharibia.
Mm.
Utakaa na mwanaume hata kama ukae naye kwenye mahusiano miaka, lakini ikifikia mwishoni ila akitaka kukuoa anaahirisha.
Mm.
Yaani wewe tafuta tu msaada wa Mungu.
Mm.
Nikaenda kumwambia mchungaji mmoja kwamba niombee mimi nifanywe hivi na hivi.
Yeah. Mm.
Wasabato wanaamini uchawi, lakini akasema kwamba imani yako itakuponya. Akaniambia hivyo, imani yako itakuponya.
Okay.
Kama hata kuoa basi itakuwa sio nini, sio mpango wa Mungu, utapata mwanaume mwingine.
Okay. Mm.
Nikatembea na ile imani kweli.
Okay.
Nikasema sawa.
Mm.
Nikajaga nikampigia simu mchungaji mmoja huko kwa Sabato, akaniambia kwamba wewe nilikwambiaga uombe maombi kwamba Mungu akutoe Sabato, akupeleke sehemu unayostahili kuenda.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo utakayokutana nayo ndo hayo.
Mhm.
Wewe endelea kumwambia.
Yeah.
Na huyo mchumba si ni Msabato? Nikamwambia ndio.
Mm.
Sasa yule hawezi akaokoka, hawezi.
Okay.
Unatakiwa mwambie Mungu mwenyewe akupeleke sehemu husika.
Mm.
Nikamwambia kwa nini niendelee na yale maombi? Akasema ndio.
Mm.
Nikamwambia sawa. Nikaendelea kuwa naomba Mungu nipeleke sehemu husika, nipeleke sehemu husika. Lakini katika kurudi kule nyumbani, mchumba wangu akarudisha tena, akarudi tena kwenye mstari. Akaniambia nikakutambulishe kwetu. Mimi ndo nimemaliza hivyo chuo.
Okay.
Nikamwambia sawa, sikukataa.
Mm.
Ile nimeenda kwao siku hiyo hiyo ile.
Mm.
Nikaenda nikabeba na mimba siku hiyo hiyo, na nilikuwa sijawahi kukutana naye.
Okay. Okay.
Siku nakutana naye, siku hiyo nikabeba mimba.
Mm.
Nikasema sasa mbona tayari nimebeba mimba? Akawa anacheka anasema sidhani kama ni mimba.
Mm.
Ni mimba kweli?
Yeah.
Si bibi yako aliniitaga mimi akaniambia kwamba we hautozaa. Sasa unabebaje?
Bibi yako wewe yule ulikuwa unakaa naye yule?
Ehe. Kumbe alikuwa analeta vipingamizi, kuna mambo yeye alimwambia kwamba mimi nimeathirika.
Mhm. Ah.
Ehe, mimi sitozaa, nina laana.
Mm. Mm. Okay.
Ehe.
Mm.
Akamwambia kwamba yule alishatembea na babu yake, kwanza ameathirika.
Yeah.
Nikamwambiaje? Sasa mbona hujawahi kuniambia twende tukapime?
Mm. Mhm.
Ila aliniulizaga tu, huo upele vipi? Nikamwambia huo upele, haya madoadoa niliuguaga upele.
Yeah.
Akaniambia sawa.
Mm.
Akasema lakini mimi imani yangu inaniambia wewe utazaa.
Mm.
Afu imani yangu hiyo hiyo tena inaniambia we huna ukimwi.
Mm.
Nikamwambia twende hospitali, mimi mwenyewe waga ninafanyaje? Nina hofu. Kwa sababu gani?
Yeah. Mm.
Yule babu, ni kweli yule bibi na babu wameathirika, lakini alinipaga mzigo wa mimi kufanyaje?
Mm. Mm.
Kumhudumia mumewe. Kwa hiyo mpaka leo huwa nina ile hofu ya kupima.
Okay. Mm.
Tulienda hospitali ya kwanza tukapima, tukakuta sina HIV.
Mm.
Hospitali ya pili mpaka ya nne akasema mimi imani yangu ilikuwa inanituma wewe huna HIV.
Mm. Okay.
Wenyewe labda kama walikulogaga huko hayo maukurutu, ndio maana anasema kwamba wewe umeathirika.
Mm. Okay.
Nikamwambia mimi hofu ilikuwepo, lakini wakati mwingine moyo unaniambia kwamba haujaathirika wewe, hujaathirika japokuwa ulikuwa unafua bila kutumia gloves.
Mm. Mm.
Hivyo.
Okay.
Sasa baada ya kubeba mimba
Mm.
mashambulizi ndo yakazidi kuwa mazito.
Baada ya ujauzito.
Ehe, baada ya kubeba mimba hivyo.
Ehe, mashambulizi gani?
Nimebeba mimba ikawafikisha mwezi mmoja, nikaenda kwanza nirudi nyuma kidogo hapo nilisahau.
Mm. Sawa.
Nimetoka Mwanza mwezi wa pili.
Mm. Mm.
Nikawa nimemwomba tena msamaha mama yangu huyo mdogo ambaye nilikuwa naishi naye kwamba nirudi kwako, kwa sababu kule Mwanza tena nilitupiwa roho ya kukataliwa.
Yeah. Okay.
Yaani hiyo roho ilienda inanifuatilia, inanitesa vibaya mno. Yaani mtu hujamkosea wala nini, tayari kaishaanza kusema fulani.
Okay.
Yaani amenifanyia hivi. Basi yani hiyo roho ndio iliyonifanya mpaka mimi nikae nalia kila siku, ni mtu wa kulia.
Mm. Okay.
Nikapiga simu huku nirudi. Yule naye akawa amesamehe, hana moyo wa kushikilia.
Mm.
Akaniambia haya rudi. Kwa kuwa ulienda kujifunza, ujienda kufanya uhuni, rudi.
Mm.
Nikarudi pale kwake.
Mm.
Nimefika tu, sijamaliza wiki mbili, nikafukuzwa tena pale.
Mm. Yeah.
Nikasema ninaenda wapi sasa jamani, mimi ninaenda wapi?
Uh-huh.
Yaani nikawa ni mtu wa kufukuzwa. Lakini ukilala kwenye ndoto ninaonekana nipo nimesimamishwa jalalani, nimetengwa jalalani.
Mm. Mm.
Sasa nikawa nasema sasa hivi vitu nitajinasuaje kutoka kwenye hivi vitu, sielewi. Naona kabisa nimetengwa jalalani hivi, tena kwenye majalala haya makubwa.
Mm. Mm.
Alafu kuna mbwa mbele yangu.
Mm.
Nikasema nani atanitoa kwenye hili shimo? Nani atanitoa jamani?
Okay.
Au nilishafanyiwa hivi? Nikawa nauliza watu wale watu wazima kwamba ukiona mbwa, mfano hata umelea mbwa, hiyo ina ishara gani?
Mm.
Wakawa wananiambia, liroho la kutangatanga hilo, wale wazee wale.
Mm.
Liroho la kutangatanga hilo.
Yeah.
Umetupiwa, yani wewe ulishalogwa kabisa ila hujui tu.
Okay.
Hiyo ni roho kabisa inakufuatilia.
Yeah.
Inakuwaje hujawahi kukosea? Wewe hunaga makosa na watu, lakini kwa nini wanakusema vibaya? Kwa nini wanakufukuza kila huku unafukuzwa?
Mm.
Nikawa nimeenda kwa mamangu mdogo ambaye sasa ni wa mama mkubwa, ni wa mama mdogo na mamangu mzazi.
Yeah. Mm.
Nikaenda nikakaa naye.
Mm.
Alikuwa alilelewagwa na mama yangu, alishindwa nikataeje.
Okay.
Nikawa nimeenda kanilea. Akawa ananiambia ni wewe unaumwa kwenye siku zako unaingia unaumwa unagalagala wewe. Nilikuwa ninatambaa chooni.
Okay.
Yaani ni kile kitu kikinichoma nikiingia kwenye siku zangu, nilikuwa ni mtu wa kujiburuza. Natoka natambaa kama nyoka chooni, ninatapika na ugua.
Okay, okay, okay.
Ehe, akawa ameniambia kwamba beba tu mimba. Baada ya mchumba wangu kuniambia kwamba kanitambulishe kwao, nikasema acha niolewe nibebe mimba angalau nifanyeje? Nizae, hii hali labda itaacha kunitesa.
Yeah, yeah.
Baada ya kwenda kule ndo nikabeba huo ujauzito.
Okay, sawa.
Baada ya kubeba ujauzito, mwezi wa kwanza nipo kwa mamangu huyo mdogo kaolewa na Muislamu. Mwezi wa pili, mwezi wa tatu hawajagundua kama na mimba. Mwezi wa nne hawajagundua. Mwezi wa tano kabidi nimwambie mama mdogo, mimi nina mimba. Akaniambia wewe una mimba wewe?
Mm.
Huna mimba wewe.
Mhm.
Huna mimba. Kwa sababu nilinenepa kwanza, hamna aliyenijua kama nina ujauzito.
Yeah, yeah.
Mwezi wa tano. Ila mama mdogo akashtuka tu, kwa nini uingie kwenye siku?
Mm.
Wewe si unaliaga na kutamba. Nilikuwa nikiingia kwenye siku nadhani majirani wote watajua ni kulia mwendo mdundo, ni kulia. Ukienda uani utatoka unatambaa kama nyoka, ni kulia unatapika.
Okay.
Sasa ukaanza kusema mbona siku hizi fulani ana miezi mingi ali au tayari.
Okay, okay. Mm. Okay. Sawa.
Nikawa mtu wa hivyo.
Mm.
Nikakaa kimya, lakini mama mdogo akaniambia kwamba siku moja akaamka, nimeota wewe una mimba wewe.
Yeah.
Hem, kojoa mkojo wako humu. Nikakojoa, akapima.
Mm.
Akasema mbona hii mimba inaonekana kubwa? Akanipeleka hospitali.
Okay.
Akaambiwa na ujauzito wa miezi 5. Akabaki ananishangaa, sasa mbona ubagui chakula wewe?
Mm.
Nikamwambia mimi sijui.
Yeah. Mhm.
I say, hujaenda kwa mganga kunywa dawa na huo mchango, hii mimba itatoka.
Mm.
Nikamwambia haitatoka. Sina imani hiyo mimi.
Mm. Okay.
Nikakumbuka mamangu aliniambiaga ukibeba mimba, tamka neno mimba yangu haitatoka wala haitatolewa na mchawi yoyote yule mpaka nitazaa.
Mm. Okay. Okay.
Akasema kwamba mimi nimekaa na nyinyi kwa kutamka maneno tu na ninawasemesha watoto wangu tumboni kwamba usikubali kutolewa na nguvu za giza wala mashetani ya aina yoyote ile, hata mizimu, hakuna kutoa mimba yangu.
Okay. Okay, okay, okay.
Kwa Kwa niliishi kwa kutamka mwenyewe, ninajua mwenyewe tu kwamba mamangu aliniambiaga siri hii.
Mm.
Nikawa mtu wa kukaa kimya, lakini nilivyofikisha miezi 7 mimba ikakua.
Mm. Okay.
Ilivyotokeza tu kwa watu hivi. Sasa nikawa mtu wa kushangaza kwa sababu hapo nyuma nilikuwa nimepigwa wingu, yani kama vile sionekani fulani hivi, nilikuwa nimefunikwa kama giza.
Yeah. Watu hawakuoni, wako busy na mambo yao. Mhm.
Sasa kilichotokea sasa hapo miezi 7 hiyo nikawa nimepelekwa kwa mganga na mama mdogo.
Mm. Eh.
Nikamwambia lakini japokuwa wewe unanipeleka kwa mganga, basi kwa kuwa nishavunja miiko, mamangu aliniambiaga nisiende kwa mganga.
Mhm. Mm. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Akaniambia hamna, mimi ndoto ninazoziota kabisa ni mbaya. Wewe uoti vibaya wewe.
Yeah.
Nikawa namwambia kuna watu wanakuja kunichezea, wakati mwingine wanakuja kama vile wananichukua hivi kivuli cha tumbo, lakini hawataweza.
Mm. Okay.
Kilichofanya kabisa nje nikubali kwenda kwa mganga yule.
Mm. Mm.
Mtoto wangu alizungushwa mgongoni, mimba ikawa flat tumbo, akazungushwa mgongoni.
Mm.
Nikawa ni mtu wa kukaa dakika 5, kulala dakika 5, nainuka nakaa dakika 5, mgongo unaniuma sasa hapo, mpaka uti wa mgongo.
Tumbo mbele.
Halipo, mtoto kahamia mgongoni, na ukisikia mtoto anacheza anachezea mgongoni.
Eh.
Nikawa ni mtu wa kulia sana.
Sasa okay, subiri kidogo. Mgongoni huko na wenyewe panakuwa kama ilivyokaa mbele, kunakuwa kumetuna au inakuwaje?
Hakuna hivyo, yani ni flati kote, mbele flati, nyuma flati. Ila unakuwa unasikia kabisa maumivu, mtoto anachezea mgongoni. Unasikia yani kama vile kama kuna kitu kinacheza. Nikawa namwambia pako flati.
Na mbele pako?
Nikamwambia mama mdogo, hii hali kweli itabidi nikubali kwenda.
Mm. Okay.
Nikamwambia lakini kuna vitu ambavyo huwa nakuficha.
Mm. Ndio.
Akaniambia vitu gani?
Mhm.
Akaniambia vitu gani?
Mm.
Nikamwambia katika kuenda kwa waganga bibi yangu alinifanyia hivi na hivi, alinifanyia 1 2 3.
Mm.
Lakini kuna vipande pia tena nimevisahau hapo vilivyofanya mpaka nikapelekwa kule kuzimu.
Vielezee tu.
Na mpaka kufikia hii mimba nazaa nilikuwa nimeshabebwa, ila nilikuwa nipo polini.
Mm. Okay.
Na sijui ni nani kule alikuja akaninasua kule, sijui ni nani. Kwa sababu
Ehe, tuelezee vyote. Mm.
nilikuwa ni darasa la 7 nilivyopona pona pale nimetoka kwenye mtihani.
Mm. Yeah, yeah.
Alinichukua jioni akaniambia kwamba tunaenda kusanya kuni kukata miti.
Okay.
Katika kwenda kukata miti ile tulikuwa tunaenda kukata miti ajili ya kupikia zile pombe za kienyeji.
Mm. Okay.
Sasa tumefika na toroli.
Mm.
Nimefika hivi na toroli, akaniambia paki toroli pale. Nenda kwenye ule mti ukauangalie kama umekauka.
Yeah.
Ile nafika pale kwenye mti, yani ghafla nti.
Mm.
Yaani kama watu wametoka sijui wameshuka kutoka mbinguni, sijui wameshuka kutoka wapi.
Yeah. Mm.
Wale watu wakanizingira nti, yani kwa ghafla nti wakanizunguka Pale pale nikakamatwa mateka, nikaenda kufungwa poli kubwa, msitu mkubwa.
Sekunde. Mm. Mhm.
Niliambiwa huku utakuwepo na nyumbani utakuwepo.
Okay.
Ehe. Hasa mpaka naenda kubeba mimba nilijishangaa, nikawa nasema mbona wakati mwingine naota niko kule kwenye lile poli. Nikawa na yani ila tuhuma ninayoambiwa, wewe si unajifanya una kiburi, waga hutaki kufa.
Mm.
Tuhuma ndo natuhumiwa hiyo, ehe, naambiwa kwamba nina kiburi, najifanya nina kiburi, sitaki kufa.
Ah, okay. Yeah, yeah, yeah. Mhm.
Nikasema sawa sawa.
Mm.
Alafu tena kuna kipande kingine ambacho nilikisahau.
Mm.
Siku moja tena tumetoka kama tunaenda mtoni kuchota maji.
Yeah.
Maana alikuwa anapika pombe zile za kienyeji na gongo.
Yeah.
Ehe. Sasa ilikuwa ni kipindi cha kupika gongo.
Mm.
Saa 11 alfajiri.
Okay.
Kaniambia chukua toroli na hizo diaba mbili, nikachukua.
Mm.
Chukua na ndoo kubwa mbili, nikachukua. Chukua na kipeu cha kuchotea maji, nikachukua.
Mm. Mm.
Ayavaa ndala, nikavaa.
Yeah.
Tukatoka. Akaniambia funga mlango, nikafunga mlango. Baada ya kufunga mlango, akaniambia kwamba twende wapi?
Mm. Mm.
Mtoni.
Aha.
Yeye akawa anamulika tochi yuko nyuma, mimi natembea.
Asubuhi hiyo.
Saa 11 tulivyofika, yani sijui alipata nguvu gani.
Okay. Mm.
Alinisukuma kwenye kile kisima cha maji. Pa! Kile kisima baada ya kunisukuma vile,
Mm.
kisima nadhani kilifunga, maana sikuona tena njia.
Okay.
Kilivyofunga kile kisima, nilijikuta niko chini ya ardhi.
Mm.
Tokea hapo duniani mimi maisha yangu yalikuwa magumu sana. Leo nyota inang'aa, kesho imefifia.
Okay.
Leo nyota inang'aa, kesho imefifia.
Mm. Okay.
Hivyo.
Mm.
Narudi sasa kule kwenye kile kipande nilikokuwa nimefikia.
Sawa.
Mimba imegeuzwa mgongoni.
Mm.
Nimehangaika kwa yule mganga, nimekaa miezi miwili.
Yeah.
Tena nilikaa mwezi mzima.
Mhm.
Nimekaa, ndo baadaye tumbo likaanza kurudi.
Mm.
Yule mganga akawa ananichapia madawa, ananichapa kwenye tumbo, anachapa mgongoni, anachapa kwenye tumbo, anachapa mgongoni.
Yeah.
Mpaka mimba ikarudi mbele.
Mhm.
Mpaka naenda Mpaka ananitabiria yule mganga, unaenda kuzaa watoto wawili mapacha.
Mm.
Nikamwambia hamna, mimi na mtoto mmoja.
Mm.
Kaniambia mimi kabisa nanili yangu inaniambia, bao yangu inaniambia una watoto wawili mapacha, ndio maana unasumbuliwa na wachawi.
Okay.
Nikamwambia hamna, ni mtoto mmoja tu, labda nyota yake iwe hii hivyo.
Mm. Yeah.
Mpaka nazaa ananiambia wewe ulijuaje kama una mtoto wa kike afu ni mtoto mmoja?
Yeah.
Nikamwambia wewe unavyoona mimi naota kwenye ndoto, kwa hiyo mimi kwenye ndoto nikiota kitu ni cha kweli.
Mm.
Nilifungwa tu macho ya kuona hivi ya damu na nyama, lakini ndoto naona.
Mm. Okay.
Akasema sawa.
Mm.
Kutoka kwa yule mganga, nilikuwa nikilala nyumbani, najiona nyuma yangu nimelala na nyoka mkubwa, wale nyoka wenye matumbo makubwa wale.
Mm. Mm. Yeah.
Ehe, naona nimelala naye pale, kwa sababu nilikuwa napenda sana kulala mlangoni.
Mm.
Mlango huu hapa, mimi nalala hapa pembeni, nitakuwa naenda nafuata tu kivuli.
Mm. Okay.
Na nimelala na nyoka mpaka naenda kuzaa.
Mm.
Lakini mama mdogo nikamwambiaga tuhame huku, huku nako sio kuzuri.
Yeah.
Ghafla alipata neema ya kupata hela nyingi sana. Mamake akapata hela.
Mm. Yeah.
Alinyanyua nyumba yenye vyumba viwili na sebule moja na jiko kwa nje.
Mm.
Alinyanyua nyumba, hakuendeleza tena kujenga ile kubwa.
Yeah.
Akapata hela akajenga, na kabla hata sijajifungua tulihamia kama vile Alhamisi hii, Alhamisi iliyofuata nikaumwa uchungu.
Mm. Yeah. Okay.
Kwa hiyo tukawa tumehama kule tulipokuwa tunakaa, tukahamia kwake huko.
Mm.
Tunaenda kwenye kujifungua sasa. Nimeenda kujifungua ila nilikuwa nimeumuliwa mwili mzima umevimba, ili kusudi nikafanyiwa operation.
Mm. Yeah. Okay.
Wakawa wanasema hao maprime wanasumbua sana hawa.
Yeah.
Lakini yule bibi yangu mdogo alikuja. Akawa anasema yeye ndo anihudumie mimi katika kuzaa.
Okay.
Anihudumie yeye katika kuzaa.
Mm.
Na jina alikuwa ameshaandaa kabisa. Yeye alijua mimi nazaa mtoto wa kike.
Yeye alijua. Alijuaje?
Alijua.
Au alipima?
Yes, alikuwa anapambana na mimi kwenye ulimwengu wa roho.
Ah, okay, sawa.
Alikuwa anapambana na mimi kwenye ulimwengu wa roho.
Mhm.
Kwa alijua ni mtu gani anakuja na ana nyota ya aina gani.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo siku hiyo najifungua aliniletea chakula ndizi. Na nilijishangaa mjamzito gani ambaye mtu anaumwa uchungu.
Okay.
Nilikula kile chakula, yani kwa kama kuna kitu kinatafuna chakula.
Mm.
Yaani sina nguvu hapo, nasema nina siku mbili sili ajili ya kuumwa.
Yeah.
Nile ili kusudi nipate nguvu za kusukuma mtoto.
Mhm.
Nilikula kile chakula chote nikakimaliza.
Mm.
Akaniambia ngoja nikuletee maji, nikamwambia hapana, maji sinywi.
Yeah.
Mamangu mdogo kazuiliwa kuingia ila yeye ameruhusiwa kuingia. Nikasema kwa sababu gani?
Mhm.
Nikawa nimesema dokta, naomba nikae tu na wewe humu.
Mm.
Nesi akapigwa wimbi la usingizi akalala, akaniachaniza.
Yeah.
Nikawa nahangaika nahangaika nahangaika, namwambia tu Mungu nisaidie. Ghafla mke wa mjomba wangu akaja, alikuwa ni zamu yake siku hiyo.
Yeah.
Akawa amepata taarifa kwamba mimi naumwa nipo mule.
Mhm.
Akanisimamia mpaka nilipomaliza kujifungua, akachukua mtoto akamuombea.
Mm.
Lakini mtoto ila anatoka hivi, badala watoto wanaliaga ng'aa.
Mm.
Mtoto wangu alilia me me, yani kama mbuzi. Nilishangaa ni kwa nini mtoto wangu analia.
Mlio ulikuwa tofauti.
Ehe, ni kwa nini mtoto wangu analia kama mbuzi?
Mm. Mhm.
Nilikuwa sina uwezo wa kuongea, ila nilipumua kwa nguvu.
Mm.
Nikamwambia mke wa mjomba, naomba umuombee mwanangu, hicho sio kilio cha kawaida.
Okay. Okay.
Akafukuza ile roho.
Mm.
Yeye alikuwa ameokoka.
Mm.
Akafukuza ile roho, mtoto wangu akaanza kulia kawaida. Ila hakunyonya siku nzima kwa sababu alikuwa amechoka.
Okay. Yeah.
Kesho kutwa yake ndo mtoto akaanza kunyonya, nikatoka hospitali nikarudi nyumbani.
Mm. Mm.
Siku hiyo nafika tu nyumbani,
Yeah.
mama mdogo kama amenitandikia, mtoto wangu tukamlaza ndani mule na mimi nikawa nimelala.
Mm. Mm.
Maana nilijifungua kawaida.
Okay.
Nikawa nimelala.
Mm.
Nikawa kama vile ninaamshwa, kama napapaswa. Inuka, kuna kitu kibaya, inuka, kuna kitu kibaya.
Mm. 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 Mm.
Nasikia sauti nikasema nini hiki tena?
Yeah. Mm.
Nikainuka nikakaa.
Mm.
Popo mkubwa.
Yeah.
Nikasema mbona popo mkubwa hivi kama njiwa?
Mm.
Akawa anakuja ananizunguka kwenye kichwa changu huku anarudi anazunguka huku kwenye miguu anakuja, mara anaenda upande wa mtoto.
Mm.
Nikawa nasema na ubishi wangu wote. Yaani nikajikuta naguna naongea kwa nguvu, kumbe mtu aliyeko nje anasikia.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi niliingia mapema kulala.
Okay. Okay.
Jamani, nilikuwaga siamini kama kuna uchawi.
Mm.
Kweli uchawi upo.
Yeah.
Tukio la kwanza mtoto wangu kalia kama mbuzi. Yaani kote na kupitishwa mimba inazungushwa mgongoni. Nilikuwa siamini kama kuna uchawi.
Okay.
Ninasema ni Mungu tu kaamua kunipitisha kwa kuwa nimefanyaje?
Mm.
Nimemwasi yeye, nimeacha kusali. Mimi nilikuwa naamini hivyo.
Okay. Oh, sawa. Mhm.
Nikasema nilikuwa siamini kama kuna uchawi. Sasa leo nimeamini kama kuna uchawi.
Mm.
Popo kama njiwa.
Mm.
Nikakaukia kucheka mule ndani. Mama mdogo akasema unacheka?
Mm. Mm.
Huo ndo uchawi mwanangu. Siku tunakusimulia kwamba kuna uchawi, tunateswa na uchawi. Wewe huamini, unasema nyie hamumuamini Mungu.
Yeah. Yeah, yeah.
Leo umemwamini Mungu au kama umemwamini kama na uchawi upo?
Mm.
Mungu aliumba nuru na giza.
Mm. Mm.
Mamangu mdogo ananiambia hivyo.
Mm.
Nikamwambia ni kweli Mungu aliumba nuru na giza, ila mimi nilikuwa siamini uchawi. Ila leo nimeamini uchawi kwa tukio la mtoto wangu kulia kama mbuzi wakati ni binadamu.
Mm. Mm. Mm.
Halafu njiwa, popo kama njiwa alihangaika mule ndani, lakini mimi nikawa yani nilijikuta tu nimenyoosha mkono nikafanya hivi.
Mm.
Yule popo alikufa pale pale kwenye neti.
Mm. Okay.
Mama mdogo akaja akamkamata hivi na viatu akaenda kumtupa nje. Baba mdogo akamwambia, wewe usimwache hivyo hivyo, mchome na moto.
Mm.
Wakawa wamemtia mafuta ya taa wakamchoma moto.
Ah, okay.
Yule njiwa, yule nini popo akawa amechomwa moto akaungua.
Yeah. Ndio.
Sasa hapo baada ya hapo matukio yakazidi, mtoto leo anaumwa hiki, kesho anaumwa hiki, kesho anaumwa hiki, tukio la ugonjwa.
Mm. Ndio.
Ukimwambia baba yake yani hajali, akaingizwa roho yani ya kutokumjali mwanae.
Mm. Mm.
Wa ukweni nao wakasema, ah, sisi kwetu tunazaaga wazima, tuzaagi wagonjwa.
Okay.
Nikasema sawa. Nikaendelea kupambana mimi na mama yangu mdogo, mimi na mama yangu mdogo.
Mhm. Okay.
Tibu mtoto hivyo, leo anakuwa sawa, kesho anakuwa hayuko sawa.
Mm.
Ikafikia hatua sasa mtoto wetu yani akaacha kabisa kuumwa chochote.
Mm.
Nikajitia moyo nikasema, ah, mashambulizi kwa mtoto yamefanya nini?
Yeah.
Yameisha. Mtoto alivyofikisha miezi 4 akakaa sawa.
Mm.
Baba yake akaoa pasipo mimi kuniambia, lakini nikawa namuota kwenye ndoto kaoa, mwanamke wake yuko hivi.
Mm.
Yaani alitoa hadi sura ya mwanamke.
Okay.
Nikawa namwambia na nikatalia.
Mm.
Shemeji yangu siku moja akanipigia simu akaniambia, ameshaoa bwana.
Mm. Mm.
Nikamwambia, tarehe 13 mwezi, siku ya Alhamisi si ndo alioa?
Yeah.
Alafu amekataa kufunga ndoa ya kanisani kwa nini?
Yeah.
Akasema yeye anasema eti mke wake ni wewe.
Mm.
Nikamwambia yeye mwambieni aoe tu, afunge ndoa hiyo hiyo aoe, mimi sio mke wake.
Okay.
Atatuoaje wawili?
Okay.
Ila ye alipelekewa mke yule na mama yake mdogo. Mpaka na mahali mama yake mdogo yule alitoa.
Ah.
Yaani kana kwamba yani nikomeshe tu mimi.
Mm.
Kwamba sisi familia yetu haizagi watoto haramu nje.
Ah. Okay.
Tazaje mnaanzia kuzalia nyumbani kwanza, halafu ndo muoane, haiwezekani.
Mm. Okay, okay.
Wakati na yeye alibebaga mimba hivyo hivyo ndo akaolewa.
Mm. Sawa.
Nikasema hii sio riziki yangu.
Mm.
Kuja kufuatilia sana, kumbe yule mama amejazwa maneno sumu na yule bibi mdogo yule kamjaza sumu.
Mm. Okay. Mm.
Ndio maana akanichukia mimi.
Mm.
Akasema ha, mwanaume ndo siku moja baada ya kuoa amekaa sana, akaja kuniambia kwamba mama mdogo bwana alisemaga hivi na hivi nyumbani, kwa hiyo kukaleta nini mkanganyiko, kwa kuwa ni ndugu yako alisema, kwa hiyo hao wakafanya nini, wakapitisha tu nini yale, wakayatia tu saini.
Mm. Mm. Okay. Yeah. Okay.
Nikasema sawa, haina shida, wewe lea mtoto wako na mimi nitaolewa na mwanaume mwingine.
Mm.
Sasa yule kaka akawa ananiambia hivi, sidhani kama utaolewa na mwanaume mwingine.
Okay. Mm. Yule boyfriend wako?
Ehe, akawa anasema mimi bado nakupenda, nitakuloga hata kukuloga, hautokaa uolewe na mwanaume mwingine wewe.
Okay. Okay.
Nikawa namwambia sasa wewe unasali utanilogaje?
Mm.
Akawa ananiambia kwanza mimi na wewe umenifundisha mambo mengi, nimekufundisha vitu vingi, kwanza nimekusomesha, inakuwaje uniache?
Mhm. Mm. Okay.
Hatutaachana. Wao wafanye tu hivyo.
Okay.
Nitazaa huyu mtoto wa kwanza na mwingine, tutaoana tu.
Mm.
Mradi mimi nipate kazi.
Okay.
Yule mwanamke si ni wa nyumbani na wamesema kwamba wazazi akae kule nyumbani.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi siwezi kuishi nyumbani, mimi siwezi kuishi kijijini.
Mm.
Nitakiwa mimi nioe nikae mjini na kazi zangu nifanyie mjini.
Okay. Sawa.
Nikasema huyu naye acha aongee hapa, si anaongea tu, tuko wawili hapa. Ila mimi najua langu moja, nikipata mchumba nafanya nini?
Yeah, yeah, yeah. Naelewa.
Naolewa.
Mm.
Nimepita, nimepita, nimepita we.
Mm.
Kwenye magumu hapo ni kulia kila siku.
Yeah.
Sasa yule mwanamke akawa yani yule mama mdogo wa yule kijana, kwa sababu tulikuwa tunaishi naye kijiji kimoja.
Yeah. Mm.
Yaani ukipita hivi umeagizwa dukani, ila nilikonda sana kipindi hicho.
Yeah.
Nikabadilishwa rangi, nikawa mweusi kama hiki kiatu.
Okay, sawa.
Nilikuwa mweusi sana.
Ehe.
Ukurutu si ukurutu umejaa mwilini.
Yeah.